Kuna Dufla Diligon kwenye hiyo record anasema Chicago remix kweli kweli. Nasemaje sasa? Wacha turudi back in history kidogo niwaeleze story fulani. Story ambayo pia utatumia kabisa kabisa kujiongeza kabisa kama kijana town. Of course, tukipiga kabisa nyuma mpaka of course 1993 ndo kama wanyama fulani toka sehemu fulani kweli kweli walikuwa na invent kabisa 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 ma smartphone kabisa kwenye mchezo. Around that time smartphone unaweza ukaitumia tu, ilikuwa na features kama calculator, world clock, calendar, of course na contact book kweli kweli. Of course BlackBerry smartphone ikaja ikatolewa 202. Nakumbuka moja kati ya watu wa few ambao walikuwa na BlackBerry smartphone alikuwa president wa USA Barack Obama. Ikatambaa kabisa kabisa mtaani. Of course wanyama kweli kweli ndo wakajiongeza one more time, wakaja na ma application kabisa mtaani, kila kitu ika make sense mpaka saizi. Of course kuna historia kubwa kubwa kubwa, hizi ma app tunaweza zi trace back kabisa kabisa mwanzo wa 20th century around. Of course saizi tunajua kabisa kabisa zinatumiwa kabisa mtaani, lakini ilianza huko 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 toka kipindi communication is all about sending messages na kupiga simu, mpaka smartphone inakuja na ma feature nyingi kama calculator like I told you. Sasa wakafika kwenye level ya macalculator na contact list na vitu kama hivyo, wakasema kwamba haiwezi kakaa kama simu tunatumia tu, yani tunatumia tu kwenye situation kutuma messages masasa masasa masasa, vitu kama hivyo.
Boss wajua mimi
Of course after first generation phone zikakuja, competition ikaanza kuwa kubwa kweli kweli kweli, ma brand zikaanza kujiongeza kuleta kitu ambayo inaweza weka tofauti kabisa na brand zingine.
afi follow your setting. Batman napenda ukitingishanga.
Of course ndo kabisa kabisa developers wakajiongeza kuja na ma application waweka pia kwenye ma smartphone, kila kitu kama kiende sawa sawa. Of course hiyo ikabadilisha kabisa mchezo. Of course Nokia ndo iko very famous kabisa, simu za Nokia, mimi mwenyewe natumia Nokia, ndo ilikuwa very famous kabisa kabisa kuja na ma games for the first time kwenye simu. Of course that was around 1970, video game ya kwanza ikafuatwa na games kama Pong, Tetris na Tic Tac Toe, Nokia 1970. Of course hizo simu za kwanza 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 pia zikatoka kwenye communication na pia mtu anaweza tumia kabisa kucheza games kwenye simu. Of course mpaka hapo kabisa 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 watu wakaanza kuelewa. Sasa ma games zikaja kwenye simu through Nokia, nini kabisa ikafanyika?
Make me jump adungisha.
Makastoma kabisa, watu ambao wana consume kabisa masimu wakaanza kuambia jamaa, ziongezeni kabisa maficha zingine zije kabisa kabisa. Of course around that time ndo handset manufacturers kabisa kabisa wakapata a lot of motivation despite challenges ambazo walikuwa nazo, waongeze maficha kweli kweli. Of course wakaweka portal nyingi za kuaccess entertainment. Of course internet ikaingia, internet inaingia kabisa kabisa, ndo kabisa kabisa history za ma-app kabisa zikaanza kuingia kwenye mchezo.
Takulun girl. Napenda unavyozungushanga.
90s kabisa kabisa ndo ma-app wakaanza kuinvent a few apps around around, zikawa zinaingia kwenye simu, kila kitu kama kina make sense. Na mpaka leo 2019, moja kati ya apps ambazo zishatengenezwa, moja kati ya apps ambazo zina make sense, zinatumiwa kabisa mtaani ni app ya Hero Radio bana. Sema look around, look around, app ya Hero Radio ndo kama inatumiwa sana. Toka kipindi wanaanza kutengeneza hizi mavitu invention, wanabadilisha vitu mpaka saizi. Ni moja kati ya apps ambazo zimesimama kilegendari kweli kweli, inatumiwa kabisa na vijana town. E bana, kama hauna kwenye simu unajikosea kweli kweli heshima bana. Don't play yourself.
Jubilee Empire.
Don't play yourself kweli kweli. Dakika zako sifuri, chukua, enda kwenye Google Play Store, pakua app, weka kwenye simu. Sikiza kipindi ukiwa anywhere, sikiza Fiesta ukiwa anywhere bana, sikiza legendary interviews ukiwa anywhere, sikiza Morning Rush ukiwa anywhere, of course the vibe. Barizi, yani kipindi tu, mziki mzuri tu. Chukua kabisa, weka kwenye simu, kila kitu iende sawa sawa. Hautai regret kweli kweli. 0725 644653. Wewe uko wapi kwa mfano?
Sani bado wanagam.
Mimi niko hapa toka pande za Naka, ndo kama na transmit live to the world right now. A lot of people wanasikiza, wakiwa around around. I see you guys. I'll be coming back kabisa kwa mention kwa taja hewani. Zaidi kabisa nisha post picha kwenye Facebook page ya Uncle Caleb Koyo. Nipe tu majina yako mawili, nipe tu ngoma zako kubwa kwenye comment, mimi kabisa nizipige. Nitakuwa naingia Twitter sizing nikipiga ngoma dakika 3 ambazo nachukua kama kupumzika hivi, nazitumia pia kuingia kwenye Twitter kucheck na wanangu ambao wanasikiza. Na leo nitakuwa naangusha tweet moja fulani nzuri kule tu. Ukiniona at Caleb Koyo, at hero_radio, at Jeffe Boss, at Willie Web, at Kate Vobic. You wanna know what's going on? Tupatane Twitter saizi nikupigishe story. Lucy ndo hapa. Otile Brown ako na Arrow Bwoy na Masauti.
Wakisa.